Nauliza, Lema anafanya mikutano hafanyi? Amewaonyesha ilani ya uchaguzi? Amewaonyesha ilani ya uchaguzi? Amemkabidhi mgombea wake ilani ya uchaguzi? Tunataka mtuletee watu sahihi na makini wa kusimamia ilani ya uchaguzi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumewezesha maendeleo ya wananchi wa kata ya Kaloleni.
Tunakwenda kuongeza jengo la upasuaji na maternity kwa kina mama. Na jengo tayari kwenye mpango, injinia ameshapewa michoro, kazi inaanza pale mara moja. Watakao kuwa wanapita ile njia waangalie, baada ya mwezi mmoja utaona kitu kinapanda pale. Lakini kuna kazi kubwa ambayo haijafanyika, na ili ifanyike kwa kasi kubwa lazima nikubaliane na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Wamezungumzia ya kwamba hawahitaji siasa za huko walikotokea, sawa, lakini wanahitaji udiwani wenye tija kwa wananchi kuliko maslahi yao wao wenyewe. Uhai wa kata ya Kaloleni uko mikononi mwa wana Kaloleni, huku akifikiria kwamba Kessy sio mtu anahitaji udiwani, mamlaka na madaraka. Kessy ni mtumishi anakwenda kuleta faida na tija kwenye wakazi wa Kaloleni.
Kampeni zinaenda vizuri sana na kumekuwa na utulivu wa hali ya juu kwa maana chama chetu, na tumeendelea kuhamasisha. Tunataka kampeni za utulivu, hatutaki kampeni za fujo wala vurugu katika shughuli za maendeleo. Wananchi wanaona hakuna sababu ya kuendelea kudanganyika tena na kufanya kuadaliwa au kuadaa. Kwa hiyo wamejielewa, wamejitambua na hawezi kurudia makosa.
Kwa wagombea hao wanaochaguliwa sasa hivi, kwa mfano mgombea wetu wa kata ya Kaloleni, tungependa aanze na changamoto moja kubwa ya barabara ya mita 200 pale kwa Molel. Pili, tulikuwa tunaomba mgombea huyu apambane kwa ajili ya vijana na wanawake waweze kupata mikopo yao kwa muda sahihi, kwa sababu wengi wanakaa wanadanganywa kwamba mikopo hii inatoka ni ya serikali, lakini wengine wanadanganywa kwamba mikopo hii ina riba na nini, wanashindwa kuchukua.